Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online, leo ni siku ya tarehe 12, ni siku ya sherehe za mapinduzi, lakini pia kwa vikosi mbalimbali vya idara maalum vya SMZ, lakini pia kama unaweza kujiona kwamba watu mbalimbali wakiwa wamefurahi kabisa kwenda ruti ya hapa na pale, kama jinsi unavyoweza kuiona vikosi mbalimbali. Hichi ni kikosi cha KVZ, lakini pia nyuma yake kuna kikosi cha JKU. Kwa mbali unaweza kumuona ni kikosi cha zimamoto, lakini pia ni kikosi cha mafunzo, lakini pia kikosi cha uhamiaji nacho hakikopo nyuma, lakini nyuma yake kuna kikosi cha polisi kama unavyoweza kuona hawa FFU, lakini bado nyuma kuna kikosi cha KMKM nao pia wapo, lakini pia jeshi la wananchi nao pia wakiwa wapo bado wanatembea.
Weka kamanda, weka na wewe, weka na yule, weka na kule, weka na huyo, weka weka maisha ya depo, weka maisha soda, weka maisha ya dode, weka.
Barabarani na Afande Hashiri. Umeshuka?
Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online, kama unavyoweza kujionea, tumeweza kufika katika kambi ya Bavuai baada ya kutoka ruti yetu Maisara hadi kuweza kufika katika kambi ya Bavuai. Kama unavyoweza kuona kwamba askari bado wakiwa na morali wa hali ya juu kabisa, wakiwa wako na furaha katika kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Bado akiwa na morali wa hali ya juu kabisa, kama ulivyoweza kuonyea kwamba vikosi mbalimbali ambavyo viliweza kushiriki katika zoezi hili. Hapa unaweza kujionea kikosi cha JKU, lakini pia kikosi cha zimamoto na uokozi, chapa ni kikosi cha mafunzo, lakini pia hawa ni askari polisi wa FFU wakiwa bado na morali wa hali ya juu kabisa, kama ulivyoweza kujionea kwamba
Haya,
Fuata mbele, fuata mbele, fuata walimu. Fuata kikundi cha aerobic kinapofanya, tunyooshe wote. Haya, twende. Moja, ale mbili, ale tatu, ale nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Maliza, twende. Twenda. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, moja, twende.
Nyosha mikono mbele, nyosha mikono mbele.
Twende. Twende teacher. Ndio. Twende. Haya, fuata mwalimu, fuata mwalimu, nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mikono kama mwalimu. Relax, vua kofia. Relax. Vua kofia. Twende. Fuata mwalimu. Mikono juu, mwalimu kabadilisha. Mikono juu. Kama mateka. Twende. Twende. 9, 10. Haya. Sukuma mguu. Mguu unasukuma juu kidogo. Mwalimu sukuma. Twende. Pusha. Sasa haya, sukuma juu miguu.
Asante. Kama una morali pita mbele, kama una morali amka mwanangu, usibane morali wako.
Miguu juu. Miguu juu. Twende.
7, 8, 9, 10. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asante walimu. Walimu tuko vizuri, tuna stretch kidogo sasa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asante. Chuchumaa chini, nyoosha misuli, vuta misuli yako, chuchumaa chini, chuchumaa chini. Asante. Twende mwalimu, twende mwalimu. Asante, asante.
Kama mwanangu. Fresh, leta habari. Mdogo mdogo. Maji.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Tunazungusha mikono. Tunazungusha mikono.
Furaha kubwa sana Kamanda Mkuu wa KMKM kupata nafasi hii ya kuongea kwa niaba ya makamanda wengine. Ningependa niwashukuru makamanda pamoja na wapiganaji kushiriki katika sherehe hizi za miaka 59 ya mapinduzi yetu matukufu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wingi huu unaonekana hapa wa majeshi yote. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba maelekezo yake yametimizwa kwa vitendo.
Mimi nimeambiwa nitoe salamu, lakini salamu zangu ni fupi tu, kwamba pamoja na kwamba mkusanyiko huu tokea asubuhi mapema ilikuwa ni moja ya shamra shamra za kuadhimisha mapinduzi matukufu, siku ya mapinduzi matukufu, lakini pia mshikamano huu tuuchukulie kwa namna nyingine pia, kwamba tumeionyesha jamii ya Wazanzibari wote kwamba vyombo vya ulinzi na usalama hapa Zanzibar tuko kitu kimoja, na mshikamano huu unapaswa kuenziwa kwa sababu zipo nyingi, lakini miongoni mwa hizo sababu kubwa ni kwamba majukumu ambayo tumekabidhiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanafanana, ni yale yale, kuhakikisha kwamba visiwa vyetu vya Unguja na Pemba vinakuwa na amani na utulivu Na mshikamano kama ambavyo viongozi wetu from time to time wamekuwa wakitukumbusha hivyo katika hadhara tofauti. Kwa hiyo ningependa kama kulikuwa na tofauti miongoni mwetu au kuna mtu alikuwa anafikiria kwamba vyombo hivi vina tofauti miongoni mwetu, basi nadhani mawazo hayo kutokana na mkusanyiko huu na ambacho kimefanyika tokea asubuhi mpaka muda huu, waondokane na mawazo hayo. Sisi tuko kitu kimoja, hatutagawanyika, hatutakubali kugawanywa, wala hatutakubali. Nachosema ni kwamba kinachotufanya tofauti ni hizi sare zetu, lakini malengo na makusudio ya kuanzishwa vyombo vya ulinzi na usalama ni moja. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukajifanya au mtu yoyote akataka kutugawa na kututoa katika malengo ambayo ndiyo madhumuni ya kuanzishwa vyombo hivi vya ulinzi na usalama, vile vya SMZ, lakini vile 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 vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, nimeambiwa nitoe salamu, basi nirudishe mic kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Niseme tu nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu yale maelekezo ambayo tumeagizwa tuyatekeleze, tumeyatekeleza kwa nguvu moja. Na mara nyingi napenda kuungana sana na ile kauli mbiu ya jirani yangu Kamishna Hamadi wanaosema umoja wetu, umoja wetu. Polisi mko wapi bwana? Mnamwangusha Kamishna Hamadi. Nitegemea sauti zitoke kwenu nyingi kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu, na hili ndilo ambalo amelizungumza. Pamoja na kwamba tuko katika maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kwa namna ya kipekee ambavyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alivyoelekeza, safari hii mapinduzi matukufu, miaka 59 mapinduzi matukufu, tuyasherekee kwa namna yake. Tuyasherekee hali ya kuwa tuonyeshe bado tuna nguvu na tuna uwezo wa kutekeleza majukumu mbalimbali yatakayokuwa yametolewa na viongozi wetu, lakini pia tusherekee hali ya kuwa tunaweka nguvu kwanza kwa ajili ya kujiandaa na miaka 60 ya mapinduzi matukufu ambayo itakuwa ni kazi kubwa kidogo. Tunataka tuwashe moto mkubwa, kwa hiyo lazima tuweke nguvu ya kutosha. Lakini jengine, tuelekeze kile ambacho tumekiepusha na jambo hili, tukielekeze katika misaada au katika kujenga miundombinu mbalimbali ambayo itaiwezesha serikali yetu kutoa huduma kwa wananchi kama ilivyokusudia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumesherehekea route march ambayo tumeifanya imetoa taswira nzuri sana. Imetoa taswira kweli tunaweza kuwa pamoja. Maanake kama tumezoea tukuonekana pamoja kwenye paredi, kumbe tunaweza kuonekana pamoja katika route march na mambo mengine mengine. Kwa hiyo kwa namna hii napenda kuwasisitiza na kuwaasa tudumishe huu umoja wetu kama ambavyo viongozi waliotangulia wameelekeza, ili mwisho wa siku tutakapokuwa tunapewa maelekezo tuwe tunaweza kuyatekeleza kwa nguvu yetu na umoja wetu. Baada ya kusema maneno hayo, nisichukue muda mwingi sana kwa sababu najua mmetoka kwenye mwendo mkubwa, na kwa namna moja au nyingine viungo vinahitaji kustretch kidogo, kupumzika, japo hamjachoka. Au mmechoka? Naona mtu mmoja pale ananyakua nyakua kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kunawa maji kidogo. Kwa hiyo niseme tu sherehe zetu au maadhimisho yetu ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu kwa namna hii ya route march tumeyamaliza rasmi sasa. Asanteni sana.
Nikiripoti ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.